Amen. Na unaona wana wa Israeli walikombolewa.
Amen.
Kwa hivyo ukombozi unakuja kama Mungu ataingilia kati. Na kama itafika mahali Mungu akose kuingilia kati, kana kujua kwamba kwa nini inafanyika hivi. Kitu ya kwanza, hakuna umoja. Regesha umoja kuanzia saa hii. Na utakapoinuka ukianza kuomba, omba ni kwa ajili ya kuregesha umoja. Sema amen. Makofi kwa Bwana Yesu kama tuko pamoja. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri. Mchungaji wa kanisa la Antiokia, maana ilikuwa kanisa la kwanza. Kanisa la Antiokia lilifurika, kanisa la Antiokia watu walibarikiwa, kanisa la Antiokia watu walipanuliwa, watu walikuwa na amani. Mungu alitembea pamoja na wao, ni kwa ajili walihifadhi kitu inaitwa umoja na pamoja. Amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri. Utakaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 32 mpaka 33, soma hapo msomaji wangu. Matendo ya Mitume. Mnanipata kile nasema?
Matendo ya Mitume 4.
Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 32 mpaka 33.
Tutasoma kwa uwezo wa Mungu. Na jamii ya watu walioamini,
Na jamii ya watu walioamini,
waliokuwa na moyo mmoja
waliokuwa na moyo, wapo walikuwa na moyo mmoja. Tuendelee.
na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali ilikuwa ni vitu vyao vyote vya shirika.
Bwana Yesu apewe sifa. Unasikia kile ambacho anaongea hapa mtumishi wa Mungu. Wale walioamini wote walikuwa na moyo mmoja na nia moja. Hiyo inatosha kabisa. Moyo mmoja na nia nini?
Moja
Pigie Bwana makofi mazuri. Ukiwa na moyo mmoja na nia moja na yule mwenzako, hapo ndipo utaona baraka za nani?
za Mungu.
Sema amen.
Amen.
Huo mlango ufungwe. Haleluya.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri kama tuko pamoja. Walioamini wote walikuwa na moyo mmoja na nia moja.
Moja.
Mlango fungo mlango, nimekwambiaje? Pigie Bwana makofi mazuri kama tuko pamoja.
Amen.
Kwa hivyo utakapokuwa moyo mmoja, tukiwa na moyo mmoja, haleluya,
Amen.
na nia moja, tutauona mkono wa Bwana. Sema amen.
Amen.
Tutauona wokovu wa Bwana. Sema amen.
Amen.
Tutaona baraka za Bwana. Sema amen.
Amen.
Tutauona ushindi wa Bwana. Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri kama tuko pamoja. Hao walifanya mambo na shirika, wakashirikiana. Kile kitu alichofanya yule ndio alifanya hichi, walielewana na walitembea pamoja. Hapo ndipo Mungu alifirika, kanisa la Antiokia lilifurika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naongea na mtu siku ya leo ambaye ni mtumishi wa Bwana, lakini kuna utata na anarudi chini kila uchao. Ni kwa sababu hakuna umoja na nia moja. Kwa hivyo mahali ambapo hapana umoja na nia moja, hapo huwa Mungu anapangalia. Na unakuta Antiokia, kanisa la Antiokia lilikuwa kanisa la kwanza, lakini lilikuwa mfano mzuri kwa watu wengine. Mpaka leo linasumuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unakuta hapa katika kanisa la kwanza umoja wao ulikuwa wa vitendo na ushirika wa kweli wa roho moja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umoja wao ulikuwa wa vitendo. Tuko pamoja.
Amen.
Na unamuona Jumapili kweli anakuja kanisani. Tuko pamoja. Na unamuona Jumapili kweli analeta leo ambayo alete madhabahuni. Si tuko pamoja kija anakuja peke yake. Si kwa pamoja kina yuharibu kanisa. Na ni mzee wa kanisa ama ni mwa kanisa ama ni mchungaji. Anaenda kusimama kinyume kabisa. Tena anasema sasa ule si umoja wa sawa, ni umoja wa kinafiki, na Mungu hawapendi mahali pale. Sema amen.
Kwa hivyo hiyo roho kama iko katikati yetu ni lazima ikaweze kuondoka ili kwamba tukaone Mungu akitenda kazi mbele yetu. Pigie Bwana makofi mazuri. Tuko mahali hapa tumemtegemea Mungu peke yake. Sema amen. Na kwa sababu tumemtegemea Mungu ni lazima tutembee kulingana na maagizo ya Mungu isemavyo. Haleluya. Tutembee na kutenda kwa pamoja. Haleluya.
Amen.
Kama tuko pamoja nyosha mkono wako juu, sema amen. Kama tuko pamoja na nia moja nyosha mkono wako mbingu, sema amen. Pigie Bwana makofi mazuri. Tulio pamoja wapige vigelegele kwa Bwana Yesu. Vigelegele vya watu hawa haviwezi kuwa kidogo, lazima vitaongezeka kwa sababu ni umoja na nia moja. Sema amen. Kwa hivyo kataa kukaa mahali ambapo watu hawana umoja, hawatendi pamoja. Mahali ambapo hawatendi pamoja ni mahali ambapo Mungu huwa hatembei pale pale, maana Mungu toka. Sema amen. Wale waliokuwa na wake walikuwa wanaenda Emau, walikuwa wanashuhudia kufufuka wa Yesu, na walikuwa kitu kimoja katika mwili na katika roho. Walivyotembea kusonga kidogo, Yesu alishuka katikati yao. Walivyofika mahali walipofika, maana walikuwa wanaenda kanisani, wakaenda wakamegewa mkate, ndio walivyomenya mkate alivyowapatia, ndio wakajua kama Yesu alikuwa katikati yetu. Amen. Pigie Bwana makofi mazuri. Unaweza sema ya kwamba kwani Yesu ako wapi? Yesu ushuka katikati yako, na ukose kujua kwamba ako katikati yako. Sema amen. Utakapotembea katika umoja, si lazima eti muone Mesia. Tayari Mungu ako pamoja na wewe, bali unatembea njia za sawa na Kristo. Sema amen.
Amen.
Makofi kwa Bwana Yesu kama tuko pamoja. Haleluya. Hapa inasemekana neema nyingi ilikuwa juu ya wote. Sasa neema ya Bwana haiwezi kushuka mahali kama hakuna umoja na ushirika mwema. Amen.
Amen.
Hebu jiangalie katika taswira ya maisha yako. Umeng'ang'ana, unataka kitu kizuri kifanyike kwako. Hata umekaa na jamii yako pamoja, mwafanya pamoja, lakini wewe uko kinyume na kile kinaendelea. Kwa hivyo chochote ambacho kitakachowekwa katikati yenu na museme ndio na uwe kinyume na hiyo, ujue Mungu hakatikati, manake ule ni upena umoja ya kiunafiki. Sema amen. Sema shetani ashindwe.
Shetani.
Ni lazima hii roho ya unafiki iashirie kanisa. Pigie Bwana makofi mazuri. Sijakuja kukemea mtu, nimekuja kuhubiri neno, kufundisha neno ili kwamba wote waende mbinguni, na kabla kwenda mbinguni wasione baraka za Mungu. Sema amen. Pigie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Mungu atakubariki tukiwa katika umoja wake. Yesu atatuondolea maadui. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ambapo kuna ushirikiano mwema, hata mauti haiwezi tokea mahali pale. Sema amen.
Amen.
Mahali kuna ushirikiano mwema na kuna umoja, hata kifo hakiwezi kuonekana mahali pale. Sema amen.
Amen.
Watu hawawezi kuishi maisha ya kuhangaika katikati ya umoja wa Kristo ukiwa katikati yenu. Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi kama tuko pamoja. Kama niko sawa, ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Sikuja mahali hapo kukemea mtu, nimekuja kufundisha neno. Sema amen. Na ukayachia yaliyo yako yakakusaidie. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa 7. Kumbukumbu la Torati.
Tutasoma kwa uwezo wa Mungu. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Bwana atawafanya maadui za wainukao kwako kupigwa mbele zako. Atapigwa maadui zako. Adui wa maskini atapigwa. Adui anayekufuatilia kama atapigwa. Sema amen. Anayekufuatilia atapigwa na Baba. Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri. Mahali kuna umoja, hapo ndio mahali ambapo kuna utetezi wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo ndipo utetezi wa Mungu utaonekana. Bwana utakuwa unafuata maagizo ya Mungu. Sema amen.
Amen.
Utakapofuata maagizo hii na kusimama katika neno na neema ya Bwana, pengo la umoja, utauona ushirika mwema na Yesu atakuwa pamoja na wewe. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Piga makofi kama tuko pamoja, ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu. Sikai sana madhabahu, nataka kumaliza. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu soma hapo mahali Mwanzo mlango wa 11. Najua alikuwa na anajua kusoma Biblia, alijua kwamba lazima niende kwa kitabu. Sema amen. Maana hapo ndio kuna ushuhuda. Mwanzo mlango wa 11 mstari wa kwanza.
Mwanzo 11 mstari wa kwanza inasema hivi: nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi
Nchi yote ilikuwa na lugha nini?
moja na usemi moja mmoja.
Lugha ngapi? Na usemi. Pigie Bwana makofi mazuri. Tuendelee.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare
Walisafiri kuona nchi tambarare, wakitembea katika umoja na nia moja. Pigie Bwana makofi mazuri. Endelea kusoma hapo.
katika nchi ya Shinari, wakakaa huko.
Shinari, Wakakaa nchi ya Shinari, mahali ambapo walikuwa wamebarikiwa. Bwana lugha mahali atakapokuwa moja, ni lazima baraka za Bwana ziwe mahali pale. Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri kama tuko pamoja. Na hii ndio ushindi peke yake utakao kuja juu yetu kwa wale wote watakaolisikia neno hili na kulifuatilia ilivyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pigie Bwana makofi tena mazuri. Malizia hapo chini. Ilikuwaje?
Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto.
Wakafanya matofali wakachoma moto, wakiwa mmoja, wakiwa pamoja. Hiyo ilikuwa wanaongea lugha moja. Watu wenye lugha moja hawasingeweza kupingana na Mungu aliyofanya kwa lugha moja, na wakaelewana kufanya jambo, na Mungu katikati yao alishuka ni kwa sababu ya mmoja. Mungu anaweza kushuka kwako, na Mungu hushuka kwako hasa ili kwamba akabariki atakapoona maagizo yake yanafuatwa, na maagizo ya kufika barakani kwako ni umoja, nia moja na ushirika mwema. Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri.
Amen.
Nami nataka nikwambie katika nyumba hii na katika kanisa hili, kwa viongozi, tutakapokuwa na nia moja, moyo mmoja, nia moja, hatutakuwa mahali tupo. Kanisa litaongezeka, kanisa litapanuka, kanisa litainuka. Pigie Bwana makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Umoja, hiyo ndio silaha ya kuinuka kwetu. Hiyo ndio umoja utakaofanya kanisa hii ikaweza kupanuka na kuinuka. Haleluya. Maliza hapo, hebu tusimame tuombe.
Walikuwa na matofali badala ya mawe
Walikuwa na matofali badala ya mawe,
na lami badala ya chokaa.
lami badala ya chokaa.
Wakasema, haya na tujenge mji na mnara
Wakasema tujenge muji na munara,
na kilele chake kifike mbinguni.
kilele chake kifika wapi?
Mbinguni.
Hebu mpigie Bwana makofi kwanza kabla hajamaliza mtumishi wa Mungu kusoma. Endelea.
Tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Endelea.
Bwana akashuka ili auone mji wa mnara
Tulia. Bwana akashuka ili auone mji wa nini?
na mnara.
Umoja waliokuwa nao ni kwa sababu wakatengeneze chini ya mji wa Shinari. Amen.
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 Pigie Bwana makofi mazuri kama tuko pamoja. Ili watengeneze jina katika mji wa Shinari, wakajenga mji na wakatengeneza mnara ufike mbinguni, watengeneze jina. Kwa hivyo mahali ambapo kuna umoja, hapo mahali huo ni lazima Mungu mwenyewe atashuka na ataingilia kati. Sema amen.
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 Haleluya.
Amen.
Tutakapokuwa na umoja na kushirikiana kwa moyo mmoja na nia moja, na tuseme kwamba hii kanisa tunataka tuijenge ili kwamba tutengeneze jina, unakuta inafika mahali Mungu mwenyewe anashuka. Hata mahali kama utakuwa hauna hata shilingi, utaona tu Mungu akubariki. Kwa sababu ya nini? Umoja, moyo umoja na nia moja ambayo iko ndani yako, na kuwa na nia ya kutengeneza jina. Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri. Ni lazima jina likaweza kutengenezwa, na nataka niwaambie kwamba watu hao walitengeneza munara ili wafike mbinguni, walishirikiana pamoja na lugha moja. Hapo Mungu ndio alivyo alifikia mahali Mungu akashuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akashuka.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, mahali hapa tukitaka Mungu aweze kushuka mahali hapa, ni lazima tukaweze kuwa na ushirika. Wewe kama ni mhuduma, ni mwimbaji, kuja wakati unaofaa kanisani. Wewe kama ni asha, kuja wakati unaofaa kanisani. Ni kwa ajili ya kutengeneza mji, sema amen. Ni kwa ajili ya kutengeneza jina. Utasikia watu wanasema we, Hao watu hapo wanarauka katika maombi. Sema amen. Ndio unakuta watu wengi macho yao yatakuwa yako hapa, na si eti macho yao yatafaa kuwa hapa, ni Mungu mwenyewe atakuwa ako mahali hapa na kusababisha watu wale kuangalia mahali hapa, na hayo itakuwa inafanyika ni kwa ajili ya umoja ambao tuko nao ndani yetu. Sema amen. Kwa hivyo mahali kuna umoja na lugha moja, ni lazima Mungu atashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia leo na nena Mungu ashuke ndani ya maisha yako kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Pigie Bwana makofi mazuri. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Kata TV. Sema amen.